Kwa majina anaitwa Samuel Jackson Onditi, ni mchezaji wa Ihefu Sports Club. Position yangu ni midfield. Mimi nilianzia timu tu za mitaani. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Makangalawe, Yombo, Temeke, Dar es Salaam. Baada ya pale nikapata nafasi kuelekea Azam, na pale ndo nilipoanza kujulikana zaidi kiacha huko nilipotoka, lakini Azam ndio sehemu kubwa sana ambayo imenifanya mpaka sasa hivi nifikie hapa. Nilienda pale kwenye kituo cha pale cha Azamu, matokeo yake timu kubwa, na baada ya hapo nikatoka kwa mkopo. Niliomba kutoka kwa mkopo kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Mimi naamini ni jitihada na kujituma, nidhamu pia ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka nimefika hapa, kwa sababu naona changamoto ni nyingi kwa vijana wengi, hususan vijana wenzangu, lakini pasipokuwa na changamoto za hapa na pale hauwezi kufika malengo ambayo umeyaplani. Kwa hiyo mimi niseme ni kujituma na nidhamu ambayo ninayo, ambayo naendelea kuishi nayo, ndio imesababisha mpaka nimefika hapa. Mimi naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kukutana na changamoto kubwa sana ambayo kanifanya niwaze kuacha mpira, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nilitamani siku moja niweze kufika hapa nilipofika, japo sijafika level kubwa sana, lakini kwa sehemu nilipotoka mpaka hapa nilipofika basi ni sehemu ambayo mimi nimepiga hatua kwa sehemu yake. Lakini kuhusu changamoto ni za kawaida tu ambazo kwa kupambana kwangu, jitihada zangu na nidhamu yangu ambayo niliweka kufika katika malengo yangu, ni vitu tu vya kawaida ambavyo vinatokea. Support ipo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sasa support ipo. Najua wengi familia zetu sio familia za kitajiri sana, wengi familia zetu ni za kimaskini. Ndio maana wazazi au familia wanapenda mtoto awe sana sana kwenye swala la elimu sana, ndio kitu kikubwa ambacho wazazi wengi waga wanakifocus. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimesoma na elimu yangu sio kubwa sana, lakini kipindi nipo katika elimu pia niko najitafuta kwa upande mwingine, kwa sababu haya ni maisha na huwezi jua sehemu gani ambayo Mwenyezi Mungu ambayo amekuandikia. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho nasoma niko najitafuta pia kwa upande wa kucheza mpira, na support ilikuwepo, nashukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wamenipa support na bado wanaendelea kunipa support mpaka hapa nilipofikia. Wachezaji ni wengi na unajua tunapitia katika mazingira fulani ambayo ni mazuri, pia mengine ni magumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunakuaga tunawish kufika sehemu fulani ambapo wamefika watu. Kwa kuishi kwa namna hiyo, kuna wachezaji wengi tukopo tunawaona, tunawasikia kipindi ambacho walikuwa wanacheza, kina Shwaboy, kina Mudathiri, ni watu ambao walitu inspire kwa namna moja ama nyingine ya kusababisha sisi tukafika malengo yetu ambao mpaka sasa hivi tumefika. Na hao ni baadhi tu, lakini kuna kina John Bocco, japokuwa naweza kusema hivi kwa sababu hatuchezi position moja, lakini ni watu ambao wametu inspire kwa sehemu kubwa sana. Ukiangalia tunapoanza kujitafuta, tulivyoanza kuwasikia na still mpaka sasa hivi bado wapo katika ubora. Kwa hiyo ni sehemu ya watu ambao wametufanya sisi tufike hapa kwa jitihada na kwa nidhamu ambazo walizokuwa wanazionyesha na vitu vingi sana ambavyo wamevifanya. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya watu ambao wametuinspire kwa namna moja ama nyingine mpaka hapa sehemu tulipofikia. Mimi naamini ni upendo ambao upo katika timu kwa kila mchezaji mmoja mmoja na kwa timu kwa ujumla. Najua upendo au kufanya vizuri kwa timu kunaanza na mchezaji mmoja mmoja, then inakuja timu na management na ndio timu kwa ujumla inakuwa. Kwa hiyo mimi naamini ni upendo ambao ulikuwepo katika timu yetu, kwa kila mmoja ni bora kwa wakati wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipelekea mimi au na timu nzima sasa hivi tunafanya vizuri kwa sababu ya ile upendo, nidhamu, kujituma kwa kila mmoja kutokana na nafasi yake na sehemu yake anayotumikia na kuona kitu gani ambacho anakitafuta katika timu yetu. Mimi naamini ni concentration tu muhimu sana ambayo inakuaga. Unajua unapoelekea katika mechi, mechi ni mechi tu, haijalishi unacheza na timu gani. Kwa hiyo Unapocheza na Dodoma Jiji, unapocheza na Mbeya City, unapocheza na Simba na Yanga, lazima kuna concentration ambazo unatakiwa upo nazo. Ina maana kuanzia pale ambapo nafanya mazoezi kuelekea katika ule mchezo husika na michezo mingine. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinatufanya sisi mimi kama mimi au kwa timu kwa ujumla tuweze kufanya vizuri ni ile tu hali ya kukubali kile kitu ambacho tunakifanya na kuamini katika upambanaji wetu ambao unatufanya sisi tupate matokeo mpaka hapa tulipofikia. Kwanza tunashukuru serikali yetu na kupitia Wizara ya Tamaduni na Michezo wanatusapoti kwa asilimia kubwa sana, shirikiana na TFF. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho kinatufanya tuweze kupiga hatua zaidi, kwa sababu unapopata serikali, unapopata sehemu au wakuu wa nchi wanakusapotini kwa namna moja ama nyingine, ni sehemu ya kufanya nyinyi mfike malengo yenu ambayo kama wachezaji, kama timu, taasisi zinajitokeza kama hivi kudhamini NBC, wa benki, kuna TBC shirika la habari. Kwa hiyo kwetu sisi ni hamasa kubwa sana ambayo tunaipata, na nikizungumzia kwa upande wa ligi yetu sasa hivi tunashukuru ligi imekuwa bora sana kwa sababu inaongeza wachezaji wengi wa kigeni, na kwa wachezaji wengi wa kigeni kwetu sisi wanatupa challenge kuamini kuwa wao ni wana uwezo fulani ambao na sisi tunaweza tukapambana tukafika pale ambapo wana wao wamefika. Kwa hiyo kwetu sisi tunashukuru serikali yetu, tunashukuru bodi ya ligi, tunashukuru na chama cha mpira kwa kutupa support kubwa ambayo sisi tunajivunia wao. Mimi nikisema najiona wapi, matarajio ni makubwa, lakini yote kwa yote ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Mimi kama mchezaji na kwa performance ambayo naionyesha ni kitu ambacho najiona mbali, lakini yote siwezi kusema mimi kwa sababu namtanguliza Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwingi wa rehema na anajua sehemu gani ambapo naweza nikafika kutokana na kipaji ambacho mimi amenipatia. Kwa hiyo mimi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa na performance ambayo inaendelea kuwepo, kushirikiana na wachezaji wenzangu, timu pamoja na viongozi wangu, najiona nitapiga hatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Amna, mimi naamini ni kipindi cha wakati tu, ni muda sahihi ambao ukifika, mimi nadhani hakuna kitu ambacho kinaweza kupingika. Sio timu kubwa wala sio timu ndogo. Mimi ni mchezaji ambaye kokote naweza kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kama itatokea nafasi ya kwenda kufanya kazi sehemu moja, nitaenda kushirikiana nao kama nilivyokuwa nashirikiana hapo awali na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini ni muda ukifika wa kufanya kitu katika hizi timu tutafanya pia. Nashukuru sana, nawapenda pia, nawapenda sana kwa sababu wananionyesha kuwa nina thamani fulani kwao na hata katika kazi yangu wao wananipa sapoti kwa namna moja ama nyingine, sapoti ambayo kwangu mimi inanifanya naendelea kufanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kukifanya. Kwa hiyo nawapenda na wasichoke kunisapoti, na mimi kama mimi sitachoka sitawaangusha, kitu ambacho nawaahidi mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.